Idara ya magereza itawakilishwa na kikosi thabiti kwenye mashindano ya kitaifa ya mbio za nyika mwezi ujao. Kikosi hicho cha wanariadha 17 kilichaguliwa wakati wa mashindano ya mbio za nyika za idara hiyo. Fredrick Musyoli na Cynthia Cherotich waliibuka washindi wa mbio za wanaume na wanawake mtawalia.
Msimu wa mbio za nyika unakaribia kukamilika. Idara ya magereza ilifanya mashindano yake ya mbio za nyika katika bustani ya Uhuru Jumamosi asubuhi. Mbio za kilomita 8 upande wa wanawake ziliwavutia zaidi ya wanariadha 50. Cynthia Cherotich alichukua uongozi wa mapema baada ya kilomita 2 na akashikilia uongozi licha ya upinzani mkali kutoka kwa wenzake ambao hawakuweza kumpiku. Cherotich alitumia muda wa dakika 27 sekunde 12.13 mbele ya Nancy Nziza na Grace Mwanzi.
Jua imekuwa kali, changamoto mingi, jinsi mnavyoielewa cross country.
Wanariadha zaidi walijitokeza kushiriki mbio za kilomita 12 za upande wa wanaume, wengi wao wakisaka nafasi ya kushiriki mbio za nyika za kitaifa ambazo pia zitatumiwa kama majaribio ya mashindano ya nyika ya bara Africa jijini Kampala. Mshindi wa mwaka huu wa msururu wa taifa wa mbio za nyika Fredrick Musyoki na mshindi wa makala 2011 John Mwangangi waliweka wazi nia yao ya kutaka kutoa ushindi. Musyoki hata hivyo ndiye aliyeibuka mshindi mbele ya Mwangangi na Franklin Ngelel aliyemaliza katika nafasi ya tatu. Bingwa wa mbio za mita 1500 za mashindano ya Jumuiya ya Madola Silas Kiplagat pia alishiriki mbio hizi kama matayarisho ya msimu wa mwaka wa 2014.
Some two races I'll be participating at. That's Germany, Russia, and then Stockholm.
Timu ambayo imechaguliwa siku ya leo wakati wa mbio za nyika za idara ya magereza itapata wiki 2 za kufanya mazoezi na pia mapumziko kabla ya kuelekea kwenye mashindano ya nyika ya taifa ambayo pia yatakuwa ni majaribio hapa jijini Nairobi. Lynn Wachira, KTN Michezo.